Okay, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Skyla Mlaki, behind the camera yuko Maestro Lens. Bwana umefunga safari mpaka huku Msigani. Zipi?
Mbezi Malamba hii.
Malamba, kumfuata moja kati ya wasanii wakongwe sana kwenye game, miaka 22 kwenye tasnia. Na bado yupo anaendelea kukiwasha kinoma noma. Mama jamaa yao bwana. Leo tutapiga naye story mbili tatu, tutapata kujua kuhusiana na maisha yake nje ya tasnia, lakini pia ndani ya tasnia kuhusiana na kazi zake na vingine vingi vinavyohusiana na yeye. Mama, shikamoo. Heshima yako.
Malamba kwema.
Kwema kabisa. Miaka 22 kwenye tasnia. Nataka kuoanisha hapa miaka yenu nyinyi ambayo nyinyi mmehaso miaka 22, lakini ni maisha ni ya kawaida tofauti na vijana wa sasa hivi, labda mwaka mmoja, miaka miwili. Ni kitu gani ambacho kiliwajenga mpaka kuwa na uvumilivu hivi na tasnia, na vijana sasa hivi wanakosa vitu gani?
Yaani kilichotujenga sisi mwanzo tunaingia kwenye sanaa kwanza hatukufikiria kupata pesa. Tangu tunaanza mazoezi, tasnia zinaanza, wazo la kusema kupata pesa halipo. Kwa sababu wakati tunaenda Kaole, nafika Kaole, yani hakukuwa kuna neno linaitwa pesa. Kwa hiyo kwanza mtu ulikuwa unajichukulia kama vile labda unajifunza kwanza, labda kwenye TV tunazoruka, labda yani kawaida tu unachukulia kawaida. Yani kwamba unakuwa na biashara zako zingine, kule ikifika jioni saa 10 unaenda mazoezini. Kwa hiyo unaposema unaenda mazoezini unahisi kama labda unajifua au unachukulia kwamba ni kitu ambacho ndio kiko hivyo. Kwa hiyo hatujajipanga kusema kwamba mimi saa hizi natoka hapa naenda Kaole, mwisho wa mwezi nilipwe mshahara, ule mshahara unisaidie. Kwa hiyo labda kile kilichotujenga kwamba yani tuliyachukulia maisha ya sanaa ni kitu cha kawaida tu, labda niwe na biashara zangu afu tasnia iwe kitu kingine tu cha kuniongezea kitu kingine, yani kama cha pending tu, sio kile cha kukitegemea.
Sawa. Katika miaka yote hiyo, ni kipi ambacho sasa hivi unaweza ukasema hata najivunia kupitia sanaa katika swala zima labda la asset, unaweza ukasema unajivunia kupitia miaka yote 22 kwenye sanaa, unamiliki labda au in short, yani ukitoka ukiona unasema da, sanaa ndio imenifikisha hapa.
Mimi labda hiyo tu. Labda hiyo kujenga nyumba tu. Nyumba banda kibanda, sio nyumba ya maana, lakini nashukuru kwa hilo kwa sababu hiyo miaka ya nyuma, hiyo miaka 20 na ngapi iliyopita, enzi hizo ambayo hatupati pesa, hakuna tulichokifanya kiukweli. Lakini huku mbele huku ya tasnia uongo, tunashukuru kuna pesa za hapa na pale. Basi nakumbuka kuna mwaka 2006 kama na sita hivi tulipata promotion fulani hivi, mimi na Bista tulisafiri mikoani, mikoa kama mitatu hivi. Hiyo nilipata hela ya kiwanja nje ya nani ya hela ya tasnia. Ndio hiyo tasnia, na maana kwamba wasanii tulitumika kwenye comedy, kwenye nini, tukaenda tukafanya huko mikoani. Tulivyorudi tukanunua kiwanja, ndio maana mimi na Bista tukai mbali mbali. Mimi nakaa hapa Malamba ya hapa, yeye anakaa hapo kwa Yusufu, sio mbali. Na maana ni hivyo. Baada ya hapo hizo hela zingine zinatokea humo humo kwenye kazi hii, sijui nini. Kazi hii mara movie, mara tamthilia. Basi nashukuru tumepata vyumba viwili vya kukaa na watoto na wajukuu. Mungu mkubwa.
Speaking of BB Star, na sasa hivi kuna project kama hiyo ambayo mnaifanya, mmejikusanya mama wa Bongo Movie, mnatembea mikoani, it's all about kuhamasisha vijana warudi katika mstari na vitu vingine ambavyo mnavifanya. Kwa nini mlianzia kwenye jamii na msingeanza katika tasnia yenu ambayo inaonekana kama ndio imechafuka kweli kweli? Watoto wenu vitu vingi ambavyo wanavifanya mnavishuhudia, kwa sababu sasa hivi dunia iko kiganjani, mambo ni mengi sana. Bongo Movie imekuwa tasnia fulani hivi inaonekana kama chaka la watu kufanyia mambo yao mabaya, kupata wanaume wengine ndio wanasema kudanga, hizi ndio lugha za mjini. Kwa nini mmeanzia kwenye jamii na msingeanzia katika tasnia, kuinyosha ile tasnia ndo mkaja huko sasa? Kwa sababu samani, kwa sababu sasa hivi mtoto wa kike akimwambia mama anahitaji kwenda kuigiza, mwenyewe unajua ni ngumu mzazi kumruhusu. Tofauti na nyinyi zamani ambavyo mlikuwa mnaonekana mna stara na mnaendelea kuilinda ile stara yenu ambayo mnayo. Kwa nini mmeanzia kwenye jamii na sio kuinyosha tasnia?
Yaani mimi ninavyosema labda nianzie kidogo, maana hilo neno inabidi liwe refu kidogo, kwa sababu naweza ngasemaje, kwenye sanaa kila mtu aliingia na staili yake. Kwenye sanaa kama mfano sisi tuliingia kwenye makundi. Umeona, kwenye makundi yale yalikuwepo yani tuseme yana sheria zake, kwamba unapofika labda pale Kaole unatakiwa uwe na nidhamu, una tabia nzuri, unatokea wapi, nyumbani kwenu unaishije, vitu. Yaani kuna vitu fulani vinakufanyisha kwenye interview ya pale, ikufanyishe uishi pale. Na kweli watu wakikujua nyumbani kwenu kwamba una tendo hili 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 hili, unaweza ukaambiwa tu pumzika. Kwa hiyo ina maana kwamba maadili fulani yani yale ya kuchekecha watu tuliokuwepo mle, ndio maana asilimia kubwa hakukuwa na mazingira hayo. Sasa kuja kukuta sasa hivi asilimia nyingi wanaoingia kwenye tasnia wengi wanakuwa kwamba wanajitokeza tu, wanajitokeza na ushikaji ushikaji tu, mtu kaingia kashikwa na mkono na huyu na yule na yule. Kwa hiyo ina maana pale zinaingia kama kwenye nyanya zilizooza, zilikuwa mbichi, zilikuwa zinabebana mle. Hamna kusema kwamba kuna uchanganuzi ule wa kusema kwamba kuna hiki, kuna kile kinakuwepo, hakipo. Kwa hiyo sasa huwezi kumkataza mtu kwenye tasnia, tayari yeye ameshaingia, basi kapokelewa, na kitu kikitokea kwamba kimefanyika pale, hawawezi kukusema huyu wa zamani, huyu wa sasa hivi, wote mnakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo hata kikikosekana mtu kakosea mmoja, wanasema kwamba Bongo Movie imekosea.
Inaitwa nyumbu.
Ehe.
Baba Levo anaita nyumbu.
Ndio hivyo, nyumba wamekosea. Tunakubali chochote tutakachoambiwa, maana si ndio ina maana akioza mmoja wote tumeoza. Sasa tunakuja kwenye hii issue yetu ya Sauti ya Mama. Sauti ya Mama iko kitu tulikuwa tulishakipangaga mara kwanza kabisa mwanzoni huko.
Muongee na wadada Bongo Movie.
Na wadada hawa wa Bongo Movie.
Kina Uwoya, kina Mobeto sijui.
Yani everything wote, yani hatukutaka kuchagua. Nakumbuka enzi hizo ilikuwa Malezi Daima, tuko wengi. Enzi zile masuperstar wote unawajua wewe wa mama tulijazana. Maana sisi sasa hivi kundi letu tumebaki watu 10 kwa sababu wengi walijitoa toa, wengine wakaona hawaelewi. Kwa hiyo tulijipanga siku moja tukawa tumesema tuongee na watoto zetu, lakini unakuta nakumbuka hata kipindi kile tuko Bongo Movie pale Leaders, kwa mfano dada zangu fulani, kuna dada yangu Dailieti anaweza akawaambia kwamba wewe wa nizamu, basi leo umekujaje bwana na nguo fupi? Mtu anakujibu, yani mimi tangu nizaliwe yani sijawahi hata siku moja yani kuvaa nguo ndefu. Yani hiyo masuala ya nguo ndefu kwanza naona yani nitaanguka, yani mimi tangu nazaliwa yani ndio hivi hivi kwetu navaa hivi. Sasa leo utanibadilishaje?
Na ukiangalia huyo star utamwambia nini?
Utamwambia nini? Kwa hiyo yani sio kwamba watu sisi kama wazazi kwenye lile swala tulolianzisha kwamba hatukuwaambia hawa wenzetu, walikuwa wanaambiwa, lakini walikuwa wanakuambia mimi siwezi, ndio nishazoea hivi, siwezi kuvaa manguo marefu, nivae manguo marefu kwani mimi sijui hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku unafikiri mtoto akiwa wa mwenzio, unamwacha, lakini si kwamba yanatendeka, mengine tunalizika. Lakini tunalizika kwa sababu ndio ishakuwa, hatuna jinsi. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa sisi ina maana katika kundi letu tulianzia Malezi Daima. Ilivyotoka Malezi Daima, sasa hivi tumekwenda na Sauti ya Mama. Umeona, Sauti ya Mama tuko 10, wachache tu, lakini tunachodili sisi ni masuala sio ya uhamasishaji tu wa mwanani, yani sisi tunaenda kwenye mmomonyoko wa maadili na tunahamasisha kwamba mambo ya ukatili wa kijinsia ule ambao mambo ya sasa hivi ya kubakwa bakwa yamekuwa mengi, mambo ya ushoga yamekuwa mengi. Kwa hiyo sasa watu tunajiuliza mambo kama haya yanaanzia wapi? Yanaanzia huku mashuleni. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kwenda shuleni kuongea na wale watoto zetu. Jamani, kama kuna swala nyumbani, kuna mjomba kaja, hebu kuweni makini na wao wajomba wanaokuja kulala kitanda kimoja na watoto zetu. Aya, kama kuna jambo fulani ya kwamba mtoto kafanyiwa ukatili, anashindwa kusema. Kama sisi tulivyotoka juzi Shinyanga, tulikuwa tunawaambia watoto kabisa, kwa sababu tulikuwa tunatembea na watu wa ustawi wa jamii. Kwa hiyo walikuwa wanatoa namba zao kabisa. Jamani, mtoto ukijiona mtu anaanza kukumendea mendea, kukufanyia mambo sio mazuri, piga namba 1 1 sijui ngapi, walikuwa wanatoa kule Shinyanga na Kahama, tukawa tunazitaja. Kwa hiyo sisi tumebezi sana kwenye mambo ya sasa hivi haya yanayozunguka katika dunia yetu yaliokuwa sio mazuri. Maana sasa hivi hali tunapokuendea sijui itakuwaje.
Okay. Na ina maana katika tasnia mmeshapakatia tamaa kabisa, kwa sababu hivyo vitu ambavyo mnahamasisha katika mashuleni huku ni vipo vingi, ukiongelea labda ushoga, sijui mambo ambayo hayaeleweki, yani ni vitu vingi, yani in short tasnia haiko sawa. Ina maana mmepakatia tamaa kwamba au mna project ambayo baadaye mtakuja tena at least hata kugusagusa na
Huko unagusagusa kwa yule ambaye mtoto ambaye unahisi kwamba ukimwambia atakuelewa. Lakini yule ambaye unaona kwamba ukimwambia anaweza tena asije hata kukuamkia. Maana mtu mwingine unamwambia yule naye yule anajifanya yeye, yani familia yake anaiambia. Unajua kuna mtu mwingine ukimwambia kitu yani anatafuta ugomvi kwake. Kwa hiyo yule ambaye unaweza ukataka kumueleza akakuelewa, unaweza kumwambia mwanangu unapokwenda huko sio kuzuri. Kwa hiyo mwenye kuelewa ataelewa kwa mmoja mmoja, lakini sio ile ya kuisanga jamani sisi hapa tumekuja wakina mama, tunaombeni watoto zetu nyinyi tumewaita hapa sijui. Kwanza watawabeza.
Kwa hiyo sisi tunachofanya labda tukikutana na mtu mmoja mmoja, jamani, tunapokwendea sio kuzuri hivi hivi, tunaleta vizazi gani, tunajenga kitu gani kwa watoto wetu. Kwa hiyo hicho ndo tunachofanya kwa mmoja mmoja, kwa sababu tulishasemaga ndio hivyo, kila mtu anasema la kwake anaotaka kusema. Unanifuatilia nini? Sijui unanifuatilia. Unajua kila mtu katika maisha katoka kwenye malezi yake, ana tabia yake, kalelewa kivyake. Unajua katika maisha kila mtu kalelewa kivyake. Mwingine vile mama yake na baba yake labda wanaona vile alivyoishi ni poa, au huyo mtoto tu hana maadili nyumbani ndio yuko hivyo. Lakini ndio tasnia yetu haichagui kusema kwamba hapa kuna nini, hapa kuna nini, mradi tu kazi zinaendelea, basi maisha mengine yaendelee.
Kwa hiyo Mama Nyamao, nakiri kwamba hivi vyote ambavyo vinaendelea chanzo ni wasanii kutopita kwenye makundi au kuanzia katika makundi.
Yaani usifikiri hao ambao wanaokuja kuomba kwa kawaida hakuna ambao wenye heshima zao. Wapo. Lakini zamani kwenye makundi ilikuwepo kwamba watu wanakuchunguza, ndio maana unajulikana hivyo. Lakini hata hao ambao walioingia wapo wenye heshima zao. Lakini sasa ndo asilimia kubwa wengi wanapita. Ujue sasa hivi tuna mitandao. Enzi sisi tunaanza Kaole kipindi kile simu, sikumbuki kama miaka 22 simu zishaanza. Sasa hivi mitandao ishakuwa ipo juu. Asilimia kubwa wengine wasanii wanatokana na hii mitandao. Mtu tu anajirusharusha, mara anakuja kuwa msanii. Sasa kujirusharusha kwake kunategemea. Mwingine kajirusharusha kwa roho safi tu kusema kwamba nataka niwe msanii mkubwa, lakini kuna mwingine nyuma ya panzia ana ya kwake. Anataka tu awe maarufu, mambo yake mengine yaendelee. Kwa hiyo hayo mtu wewe huwezi kuyajua.
Nataka uniambie kitu gani ambacho nakikumbuka kwa marehemu Sonia. Ni mtu ambaye ulikuwa naye katika Bisonia, mtu ambaye ulikuwa naye katika tasnia, Bihindu na hata Korongo pia. Hao wote wametutoka. Na wote uliposti katika mtandao wako wa Instagram kwenye akaunti yako. Ni vitu gani ambao, ni kumbukumbu gani ambazo huwezi kuzisahau kuhusiana na wao?
Kwanza hao wote uliowataja ni wakongwe wenzangu. Yaani ni kwamba katika tasnia hao wote Sonia, Hindu ni watu ambao tulioanza nao wote Kaole. Mimi Bi Hindu nimemkuta Kaole ndo kanipokea, Bi Sonia kanikuta Kaole, na hata Mzee Korongo alikuwepo kwenye kundi, sijui nakumbuka ni shirikisho lile, kitu kama hivyo. Ina maana kwamba ni wakongwe wote. Ina maana tumepoteza watu, yani watu wenye uhitaji mkubwa sana, kwa sababu tukiongelea wa baba, Mzee Korongo alikuwa anacheza kama baba asilimia kubwa. Ukiongelea wa mama, Bi Hindu na Bi Sonia walikuwa wanacheza sehemu za wamama. Kwa hiyo ni tumepoteza ni wakongwe ambao walikuwepo wako vizuri ndani ya tasnia. Lakini tukitaka tuongelee upande mwingine, Bi Sonia alikuwepo mwenyekiti wetu wa kikundi chetu cha Sauti ya Mama, na ndo ambaye yeye mwanzilishi na ndo tulikuwa naye mpaka anafariki, tuko naye kwenye Sauti ya Mama. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa mengi, na maana hata Shinyanga juzi tulivyokwenda tukawa tunasema tungekuwepo na mwenyekiti wetu, lakini mpaka sasa hivi mwenyekiti amekuwa bistar kwa sababu yule Masonia katangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema.
Pole mama.
Shapo.
Kweli. Okay. Sawa, lakini hichi kikundi chenu ambacho nakiongelea ni kama wasanii wenzenu wamekitenga hivi au kukitelekeza, kwa sababu sioni support hata kupostiwa, tofauti labda na Steve ambavyo anafanya harakati zake, na hata wewe huwaga unaposti, lakini ni tofauti na kwa wasanii wenzenu. Kwa nini ipo hivyo? Yaani kwamba hata kupewa ile support ya kupostiwa basi katika mitandao ya kijamii.
Yaani kwenye hili group letu kwamba wasanii wengine tu
Yaani mko nyinyi, naona kama mko nyinyi kama nyinyi yani, lakini wasanii wengine hata ile kuwapa support, yani kwa sababu kitu ambacho mnakifanya ni mnatengeneza yani Tanzania kwa ujumla na kama sio dunia nzima kwa ujumla, lakini ile support imekuwa ndogo sana kwa wasanii wenzenu. Ni kwa nini ipo hivyo?
mimi naweza nikasema sio kwamba wana kinyongo na sisi au wako vipi. Mimi naweza nikasema katika tasnia yetu kila asilimia nyingi ya wasanii wengi wana grupu fulani, grupu fulani, grupu fulani. Mfano sisi tunavyoanzisha Sauti ya Mama, hawa wasichana walianzishaga ile nini sijui inaitwa, kuna jina lao waliliweka, umeona. Kwa hiyo kuna Binti Filamu, kuna Binti Filamu, kuna Seven People, sijui kuna nini.
Binti Filamu.
Kwa hiyo kuna magrupu mengi na kila watu wanadili na issue yao. Mfano mimi kama na post ya Steve, nipo kwa Steve kwenye Mama Ongea na Mwanao tangu miaka hiyo ya kampeni mpaka leo, mimi bado nipo kwa Steve. Kwa hiyo napowajibika kwenye hata tamthilia, nikiwa Tamthilia fulani nitarusha ile ya tamthilia, nitaingia Mama Ongea na Mwanao, vikirushwa navyo nitavirusha huku Sauti ya Mama nikihitajika kurusha narusha. Kwa hiyo unajisupport kutokana na ile sehemu ambayo wewe upo. Na mimi mwenyewe naweza nikawa kusema mchoyo, sirushagi cha mtu mwingine, labda itokee tu nimesema kwa siku moja moja nitachukua hiki nitaposti. Lakini asilimia kubwa kila mtu ana bezi kwenye kitu chake alichokuwa nacho pale.
Tarehe 20 mwezi wa 8 uliposti video ya Kanumba. Nitanukuu hapo ulichokiandika. Uliandika kwamba ni siku, mwezi, miaka sasa umetutoka, hatutokuona tena. Nakumbuka Kaole ukitoka huko kiatu cha nne. Hiki ndo nataka kujua kiatu cha nne manake nini. Alafu kamalizia ukiingia getini mwenyewe kwa upole sana.
Kiatu cha nne, labda hapo kwenye kiatu cha nne nimechapia labda.
Au ulichapia. Okay, Kanumba unamkumbukaje? Je, unahisi Tanzania imeshindwa kumtengeneza Kanumba mwingine na nini ambacho kinazuia?
Mimi yani msiba wa Kanumba sijui kwa nini huaga haunitoki kiukweli. Yani ule mtoto damu yake na mimi, yani kwamba sijui yani ilitokea tu yani kupenda, yani mimi huaga mtu akiwa na tabia nzuri huaga tu nampenda. Kwa hiyo ilipofika ile miaka yake ya kumbukizi, yani nikawa nimeangalia zile picha ambazo watu wameposti, na mimi nikakuta picha ambazo ninazo ni posti. Yani nikawa yani flashback ilonijia ni ile Kanumba anavyo, unajua Kanumba wakati yupo Kaole alikuwa anasoma kitu kama sio form 3 basi form 4. Basi mwenyewe akiingiaga pale kwenye ule mlango wa geti la annex pale, yani unamkuta anaingia kama hataki, taratibu unamkuta anaingia. Kwa hiyo mimi ikifikaga hiyo miaka kile kitu kinanijiaga cha kumuona kama vile anavyoingia na zile uniform zake za shule, basi huwa nafsi inaniuma kwa sababu yani watu unaweza ukasikia mtu amefariki ukaumia, lakini kuna mtu mwingine ukaumia zaidi, sijui ni kwa nini, mimi sikumbukagi. Sababu Kanumba nilikuwa nampenda, alikuwa hapendelei, alikuwa anampenda kila mtu. Mimi nakumbuka kuna siku moja nilienda kuchezaga kazi yao kule, akaniambia mama, tuje twende mkasome English course, jitahidi kufanya mazoezi sana. Umesikia mama, ukifika nyumbani usipende kukaa kaa tu, wewe kaa fanya mazoezi sana ili uwe kuwa na maumivu kwa miaka ambayo tulioaso. Yaani aliongea siku moja nilikaa naye aliniambia maneno mengi sana. Nakumbuka siku ananiambia hivyo, ile kazi niliyoifanya, zile sini nilicheza, lakini yani kama kuna sehemu alikuwa ananiona natoka. Siku nyingi hiyo naongea hivyo, ananiambia hivyo enzi hizo akaole, yeye alikuwa anatungaga sini zake. Nikamwambia ni kweli, basi nitafuatilia, nitakuwa niko sawa. Ni mtu fulani ambaye alikuwa anaweza akakupa mawazo hata kama ni mkubwa, lakini kuna vitu fulani anakwambia. We Manyamao, hem nenda mamangu kasome basi hata English course miezi mitatu mitatu, hii sanaa inakuwa. Yani aliongeaga tu kama hataki. Kwa hiyo kuna vitu fulani unavikumbuka kutoka kwake kwa sababu hivyo.
Sawa, nimefuatilia kidogo, tumalizie na hii hapa. Nimefuatilia mtandao wako wa kijamii, una mashabiki nchi mbalimbali. Kongo, sijui wengine Kenya, sijui kama unajua hilo swala. Nataka uniambie kwa hii miaka 20 unahisi Tanzania imekutendea haki na inakupa ile thamani ambayo unastahili kulingana na ukubwa wako ambao uko nao? Na hii tunaona hata kwa ambao walifariki, naona vifo vyao vikipita labda ndo imepita hiyo. Na kwa maana hiyo labda unaishauri labda serikali ifanye nini au labda ili shirikisho lenu lifanye kitu gani?
Yaani kwenye vitu hivyo sitaki kuviongelea sana. Yani kusema kweli hatutendewi haki wala mtu. So mimi naweza nikasema. Mimi naweza nikasema Tanzania kiujumla, msanii au mwanamichezo au mwanamuziki kama mwenyewe hajapambana, yani hakuna mtu ambaye anaweza akakupambania. Yaani wewe mimi naweza nikakaa huku Malamba hata miaka 7 nisijichomoze, hamna mtu ambaye atakasema jamani Manyamao yuko wapi? Yupo kweli? Labda ni wale ambao maproducer wanaotaka nifanye kazi zao ndio watakaonitafuta, au wenzangu ambao wako karibu na mimi ndio watasema Manyamao yuko wapi. Lakini kusema kwamba eti kuna kusema kwamba eti serikali imemkumbuka, jamani muombeni Manyamao huku kunataka tumpromote, tunataka tufanye hivi, ameanza sanaa siku nyingi, basi ndio ile kwamba ni hujafa hujasifiwa, labda nimekufa. Na ile nayo inakuwa kama nguvu ya soda tu, inaenda pale pale, watu wakishakusahau ndo wamekusahau. Hakuna chochote. Hiyo Tanzania siwezi kusema mimi tu Mama Nyamao ambaye mimi naweza nikasema ni wote. Ukimwona mtu yani wanashabikia ujue kwamba mwenyewe ndio kapambana kafika pale alipofikia.
Unahitaji kumtumia
Wanahitaji kumtumia, lakini sapota ya vitu vingine vinakuwaga havipo.
kipi ambacho labda unatamani kuongea na mashabiki zako au hata unatamani ningekuuliza?
Yaani mimi kuna kitu kimoja huwaga napendaga nikiongee, lakini nakosa pa kuongelea. Yaani ninataka niongelee miaka nilipoanzaga sanaa. Nakumbuka kuna mwaka huo nafika Kaole, naenda kuomba niwe msanii. Kaole kama nilivyokuambia mara ya kwanza, ukifika Kaole kuna ile kwamba yani unachujwa, uangaliwe umetoka nyumbani vipi, kimefanyaje, imefanyaje. Kwa mimi kipindi naingia Kaole, tuliingia kipindi hiko nakumbuka mimi, Bistar, Nyama Yao, wengine wengine, kina Nova wale kina nani, yani watu kama wakati inaisha ujafa hujaumbika ndio inakuja fukuto ile ambayo ilikuwa tumeruka na sisi tupo na Muhogo Mchungu kijijini. Ikawa kwamba baada ya kufanyishwa interview akatakiwa watu 8 katika watu 20. Sana nakumbuka katika watu 12 wale mimi nilifukuzwa. Nilitolewa, ina maana kwenye interview sikupita. Ina maana sikupita, kiwango changu hakikuwa vizuri. Kwa hiyo nikawa nimerudi nyumbani, roho ikawa inaniuma sana. Nikasema sasa mimi nafanyaje? Mimi sanaa napenda. Nimeshakaa pale ndani ya miezi mitatu, miwili tuseme. Ndio waga wanafanyisha interview, baadaye wanawatoa, wanabakisha watu wanaohitaji. Lakini kuna siku nikajiwaza, nikajifikia, nikasema ngoja niende tena pale Kaole. Kufika pale nafika nje, nikasema pale nilivyoingia ndani pale, nani hivi niongee naye pale ambaye namuona kidogo alikuwa na upendo na mapenzi na mimi haya. Sio kama wengine hawakuwa na nani. Nikasema ni Muhogo Mchungu. Pamoja sijamzoea vizuri, lakini nikifika naomba tu nikaonane na Muhogo Mchungu. Nimefika pale nje nikamkuta mtoto, nikamwambia, nikakaa nje nikamsubiri mpaka msanii anaenda kununua maji. Nikamwambia wewe ukiingia ndani niitie Muhogo Mchungu. Akatoka kaka Muhogo. Fika pale vipi? Nikamwambia unanikumbuka mimi naitwa Pili. Nakukumbuka, nakukumbuka sana. Nikamwambia da, nimeumia baada ya kutolewa Kaole, yani nimefika nyumbani nakosa raha kwa sababu sanaa naipenda. Akanambia da, nenda nitakuita. Ngoja basi ni, yani alinijibu, sio kwamba niliondoka na matumaini. Yani alinijibu tu wewe nenda, ngoja tutaangalia. Basi wakati naondoka nilichukulia tu basi mimi sanaa, basi nimefika nyumbani maisha yangu mengine yakawa yanaendelea. Nikakaa siku, kumbe kaka Muhogo kakaa na lile swala moyoni mwake, fukuto inataka kuanza. Chris Mwenga anafika pale, akasema sitaki niwapange wasanii ambao wale wa siku nyingi, ambao wameshacheza watu wamewaona. Nataka nichukue watu wapya waliopita hawa ndio niwachezeshe kijijini, mtu akiwaona ajue kwamba kama wamezaliwa kule. Ili nikimchukua mtu kama Cheni na Zawadi watakuwa kama walishawaonaga mjini. Basi wakati wanawapanga pale sasa, Bistar mkubwa mimi simpati, lakini mwili wake mdogo mdogo hawezi kumzaa nyama yao na kibakuli. Kwa hiyo baadaye Muhogo akasema hivi, akamfuata Chris akamwambia Chris, kuna mdada mmoja hapa alitoka kwenye interview anaitwa Pili, tumuite basi. Mimi simkumbuki, si unajua watu wengi wengi. Unajua kipindi kile sema mazoezini tulikuwa kama 80, sasa waangalia wapya producer mpaka afike saa ngapi akuone. Akaambia hebu muiteni nimuone. Ndio akatumwa Boka yule kwaga mwanangu, nikaja kuitwa. Nikaletwa pale, kufika pale, ndo huyu. Anaweza lakini kumzaa kibakuli na nyama. Ndo nilirudi Kaole kwa staili hiyo, yani kaka Muhogo ndo alinirudisha pale.
Jina la Mama Nyamayao likazaliwa hapo.
Likazaliwa hapo. Kwa hiyo ina maana kwamba sikuhaso, kwa sababu wale waliopita kwa interview wengine walihaso ndani ya miaka mitatu, unaweza ukakaa Kaole hujaruka. Lakini mimi yule nilofukuzwa nilivyorudi nilicheza, alafu jina lilipanda hapo hapo. Kwa hiyo mimi sikupata shida kwenye sanaa. Kwa hiyo
Malaika wako akiwa Muhogo.
malaika wangu akiwa Muhogo, alafu mimi nikikaa uaga nasemaga kaka Muhogo, sawa, siwezi kujua labda mbele, lakini Muhogo ndo alinisababisha mimi nilirudi tena kwenye tasnia yake. Yaani Mwenyezi Mungu ambariki sana kiukweli.
Asante sana. Asante sana Mama Nyamayao. Of course utapata kujua, umepata kujua sasa vingi kama nilivyokuahidi kwamba utapata kujua maisha ya Mama Nyamayao, lakini vile vile leo wametuweka wazi jina la Mama Nyamayao ambao wanalitumia mpaka sasa hivi limetokana na nini. Wengine wanahisigi labda Nyamayao ni mama mwanao kweli, lakini ilitokana na sanaa. Yes, bwana, si tuko Malamba Mawili huku kama nilivyokuambia. I hope utakuwa umeenjoy na kujifunza vingi sana kulingana na vile ambavyo tumeongea na mama yetu. Behind the camera yuko Solenzi, bila kumsahau Emily ndo amehusika katika usafiri na sisi kufika mpaka huku Malamba Mawili. Mimi naitwa Skylar Mlaki. Katika mitandao ya kijamii napatikana kama Lokoma Media kwa upande wa Instagram, lakini bila kusahau YouTube napatikana kama Lokoma TV. Subscribe, share, comment, interviews kalikali, hizo kazi zote tuachie sisi. Until next time. Usisahau sasa hivi tunapatikana na kwenye TikTok, tunapatikana kama Lokoma TV.